Naam, hualigani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Na leo katika meza yetu ya michezo na kuletea vikosi vitatu vya Simba ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara ikishaanza lazima ukae. Ikishaanza lazima ukae. Kwa asilimia kubwa mpaka sasa kikosi cha Simba kimekamilika, kwani kutokana na aina ya wachezaji iliowasajili vinaweza kutengenezwa vikosi zaidi ya vitatu na vyote vikawa moto wa kuotea mbali. Unataka kufahamu moto wa kuotea mbali namna gani? Simba ambayo ni bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka juzi Jumapili ilielezwa kuwa imekamilisha usajili wa wachezaji wapya 10 ambapo 6 ni wa kimataifa na 4 wazawa. Wachezaji wa kimataifa waliosajiliwa kipindi hiki ni Francis Kahata raia wa Kenya, Deo Kanda raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sharaf Shiboub raia wa Sudan, Gerson Fraga Vieira, Tairone Santos da Silva, Wika Henrique da Silva ambao wote ni raia wa Brazili. Wazawa ni Kenneth Juma kutoka Singida United, Ibrahim Ajibu, Beno Kakolanya na Gadiel Michael ambao wote ni kutoka Yanga. Kwa majembe hayo ambayo Simba imesajili vinaweza kutengenezwa vikosi vitatu kwa kutumia mifumo mitatu tofauti ambayo ni 442, 352 na 451. Katika kikosi cha kwanza kinachoweza kutumia mfumo wa 442 kinaweza kuwa hivi: Aishi Manula, Erasto Nyoni, Gadiel Michael, Gerson Fraga, Vieira, Pascal Wawa, Sharaf Shiboub, Ibrahim Ajibu, Wika Henrique da Silva, Deo Kanda, Meddie Kagere na Francis Kahata. Cha mfumo wa 352 kinaweza kuundwa na Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Kenneth Juma, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Ibrahim Ajibu, Jonas Mkude, John Bocco, Tairone Santos da Silva na Clatous Chota Chama. Huku ni kile cha tatu kinachotumia mfumo wa 451 kinaweza kupangwa hivi: Ali Salum, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Nyoni, Gerson Fraga Vieira, Sharaf Shiboub, Jonas Mkude, Deo Kanda, Meddie Kagere, John Bocco na Francis Kahata. Hata hivyo, ukiachana na wachezaji ambao wanaunda vikosi hivyo, bado kuna wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa ambao watakuwa wamekaa benchi wakisubiri kuingia uwanjani kuchukua nafasi za wale watakaoonekana kuchoka. Kutokana na hali hiyo, msimu ujao Simba inaonekana itakuwa ni kikosi tishio na kipana ambacho kitafanya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems kuwa na uhuru mpana na kupanga kikosi na kila mchezaji atakayempatia nafasi ya kucheza akafanya vizuri. Kwa hali hiyo, wapinzani wa Simba katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika wajipange kweli kweli kukumbana na mziki mnene pindi watakapokutana na moja kati ya vikosi hivyo. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Tutakuletea kile ambacho kinajili katika sports. Mimi ni sports head wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.